Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba kwa nini unawahitaji zaidi na wakati hawana uhakika na wewe? Nisogee hapa. Kwa nini mpenzi wako unamhitaji zaidi na wakati hana uhakika na wewe? Unapokuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye hana uhakika na wewe, unakuwa unajichelewesha. Nina maana gani? Kwamba umempenda mtu ambaye hana uhakika na wewe, hakuhitaji, hakupendi, hakuthamini kama wewe unavyomhitaji, lakini bado unaenda naye, bado unamvumilia, bado uko kwenye safari moja naye. Sasa nataka nikuulize swali kwamba kwa nini unamhitaji mpenzi wako zaidi ya yeye anavyokuhitaji, lakini pia hana uhakika na wewe, haelekei unakoelekea, huelekei anakoelekea, alafu bado umesema oh my God, nikimkosa huyu mimi nakuaje? Kila wakati uko tayari uteseke, uumie, uhangaike. Mimi ninachokushauri, usimpende mtu wa sampuli hiyo. Ukimpenda mtu wa sampuli hiyo, ni nini utapata? Cha kwanza, utapata maumivu ya kudumu. Nikiwa na maana gani? Maumivu ya kudumu kivipi? Kwa sababu ni mtu ambaye hatoweza kuweka kwenye ndoa, hatokuwa serious na wewe, hatoishi na wewe, hatokupenda. Kwa hiyo unachokifanya wewe ni kama unajiliwaza kwamba ipo siku wenda atanipenda, wenda atanithamini, wenda atakuwa upande wangu. Lakini nataka nikuulize, ni lini? Na wakati wapo watu wengi wazuri ambao wangeweza kukupenda jinsi ulivyo, lakini huyo hakupenda na kupotezea muda, anapata anachokihitaji, anatengeneza faida zake, alafu wewe unatengeneza hasara. Lakini wewe unategemea kuolewa lini? Kwa nini hayuko serious na wewe? Ulishawahi kujiuliza kwa nini hakutaki kukuoa? Kwa nini hahitaji umuoe? Kwa nini? Watu ambao wamekosa mwelekeo, watu ambao mpaka leo wanasumbuka, watu ambao mpaka leo hawajawahi kupata furaha kwenye mapenzi, ni wale watu ambao wamependa wasikopendwa, alafu wakang'ang'ania, wakahisi kwamba labda mapenzi ni kachumbali, kwa hiyo nikiweka chumvi wenda itakuwa tamu. Hapana, aliyekukataa achana naye, wewe endelea na maisha yako.